Eneo ya Mbeya, nimekuja kucheki huu mchezo kwa sababu nilikuwa naiamini timu yangu kwamba inaweza kushinda, lakini mchezo kiujumla tumecheza, tumejitahidi, lakini kocha ameharibu mchezo wetu kiujumla. Kocha ndo ameshindwa kufanya sabu ambazo zilifaa kwamba sabu ifanyike mapema na kuweza kupatia ushindi wa magoli, na sisi tunamlalamikia kocha, kwani hatumtaki wachezaji pamoja na mashabiki kiujumla hawamtaki kocha.
Kwa majina naitwa Nashon Haruna, ni mwenyeji wa Isamilo hapo Mwanza. Mechi nimeiona, lakini sijafurahi na matokeo. Matokeo ni mabovu, mabovu, mabovu. Kwa kweli Mwinyi Zahera amenikasirisha sana mimi. Anachelewa sana kufanya sabu. Pia hata usajili aliofanya sio mzuri. Usajili sio mzuri. Kwa upande wangu mimi sijafurahi kabisa. Tumeumia, tumeshinda njaa kwa ajili ya timu yetu. Lakini mpaka sasa hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo tumekasirika wale wengi. Sasa watu waliotoka Dar es Salaam wameumia, wametumia nauli zao, hela zao, wameacha kazi. Mpira ndio ule uona. Umemwona Ngasa alivyofanya hapa. Ngasa anaacha mpira, anarudi nyuma, watu wanaenda kufunga goli. Kwa kweli tumeumia wana Yanga, tumeumia sana.
You know, fans, they're emotional. Everyone wanted to win, wanted us to get a good result. So when the result don't go your way, people react. And that's normal in football. So I cannot comment, I cannot say. It's a feeling that someone expresses. It's like when something happens to you, something bad happens to you, the way you react won't be the same with the other person. So they're expressing their feelings. Obviously, they're not happy that we've lost. Everyone is not happy. Everyone who's associated with the team is not happy. So I cannot comment to say the fans this. No, it's part of football. Football involves emotions. So sometimes the emotions will come out.
Subscribe MCL Digital.